Kwa nini watu waliokoka hawashindi? Kwa nini watu wanaosema tumemjua Yesu bado wanateseka na mapepo, bado wanateseka na nguvu za giza, bado shetani anawatesa anavyotaka, bado wachawi wanatuchezea, bado vitu vyetu vinaharibiwa? Alikwamba mtu aliye upande wa shetani vitu vyake vinaenda salama. Na ndio maana kuna watu leo wanamwacha Mungu, wanaenda upande wa pili, kwa sababu upande wa Mungu wao hawajaona chochote cha baraka. Mtu ameokoka lakini hamuoni huyo Mungu. Kwa nini? Kwa sababu gani? Shida iko hapa. Tunayepambana naye yuko rohoni. Yamsema yuko rohoni. Tunayepambana na adui wetu mkubwa yuko rohoni. Iwa anavaa watu lakini yuko rohoni. Shetani na mawakala na wachawi wako rohoni. Kwa hiyo kwa sababu hiyo basi unakuta mtu anasema namwamini Yesu kwa Bwana Mwokozi wa maisha yangu, lakini bado hatua ya kutembea na roho ya kiungu ili ile roho iliyo ndani yako ishindane na roho ya shetani haipo. Ndio maana tunafeli, tunashindwa. Alikwamba watu wa upande wa pili wao wanaona vya rohoni na vya mwilini. Kwenye ibada ya leo nataka nikusaidie na nikuombee ya kwamba sio kwamba tu utaishi kimwili, uwe katika mwili lakini wakati huo uwe kwenye roho. Kwa hiyo adui akipanga vita kwenye ulimwengu wa roho, na wewe ambao uko mwilini pia na uko pia kwenye roho. Sema basi amen. Kwa hiyo wakiandaa makombora, wakiandaa wakumalize, wakiandaa vita, vikao vikifanyika kwa siri, lazima Mungu atasema na wewe na utawatungua kabla hawajakukamata wewe. Sema leo nataka roho ya kiungu kabla hawajanikamata mimi, na mimi nitakuwa nimeshawatambua. Sema amen. Sema amen. Sema amen kwa nguvu. Tunashindwa kwa vile tunayepambana naye yuko rohoni, na aliyoko rohoni yeye anaona vyote vya kimwili na vya rohoni pia. Ishara namba mbili. Ishara namba mbili. Ishara namba mbili ambayo unaweza ukajua ndani yako kuna nguvu ni uwezo, lakini pia amepewa, yani lakini pia unaweza ukawa, ishara namba mbili ni kupewa uwezo. Uwezo pia ukitoka kuingia rohoni, uwezo ambao ukitaka kuingia rohoni kwa kuzama kupitia Roho Mtakatifu unaletewa mafunuo, na hii anayeleta mafunuo ni Roho Mtakatifu. Iko hivi, ukishaona ukiingia kwenye maombi, alafu ukiingia kwenye maombi kuna maombi makavu. Sema maombi makavu. Sema basi maombi makavu. Ni maombi ambayo unaomba tu usikii chochote. Lakini kuna mtu akiingia kwenye maombi anabubujika. Kuna mtu akiingia kwenye maombi anazama. Akizama kuna namna fulani ataona hayuko duniani, na ukizama kuna namna fulani utasikia upenyo kwenye ulimwengu wa roho, na ukisikia upenyo kwenye ulimwengu wa roho kuna namna fulani wengine watasikia kububujika na kujazwa nguvu za Roho Mtakatifu. Unaweza kukuta mtu ananena kwa lugha, unaweza kukuta mtu analetewa mafunuo fulani. Hii ni ishara ulimwengu wako wa roho au Mungu wako uliyemwamini anatembea na wewe. Nami kwenye ibada ya leo, maombi yangu nataka kila mtu akienda mbele za Mungu upenyo ufunguke. Ukiingia kwenye maombi upokee majibu. Sema basi amina. Kuna mtu akiingia kwenye maombi amaliza hata sekunde nusu saa au dakika 10 amechoka. Hii kitakachokusaidia kuwa mtu wa tofauti ni kuwa mwombaji. Na yale maombi sio maombi ya hivi hivi, ni maombi ambayo ukiingia kwenye maombi unazama kwenye ulimwengu wa nini jamani? Wa roho. Ni maombi ambayo unaingia ukiwa na mzigo, na ule mzigo ni mzigo ambaye inaashiria ukiomba mpaka kinateguka kitu unapata amani. Ni ishara ya kushinda. Sema amen. Sema amen. Ningependa mwanangu nikutie moyo, na sio kukutia moyo. Kipindi cha nyuma nilikuwa nafundisha mafundisho ya kupokea miujiza, lakini ni muhimu nikufundishe ufike mahali pa kusimama. Kwa nini? Muujiza upo na ni chakula chako na ni haki yako, lakini usiishi kwa kutegemea muujiza. Maanake usiende kanisani kwa kuombewa tu upone, lakini nenda kanisani, afanye Mungu asifanye, atabaki kuwa Mungu wako. Sijui nasikika kweli mahali hapa?
Usiende kanisani kwa sababu fulani ameenda akafanikiwa au fulani ameenda akainuka. No, njoo kanisani, umesikia Mungu yuko hapo, nami najua alimtendea Sara, atanitendea na mimi. Alimponya Raheli, ataniponya na mimi. Hata kama kwa sasa hajaniponya, lakini na uhakika nimeshamthibitisha atafanya. Hata kama yuko karibu na mtoto, lakini akiwa hapa hapa anaweza akasema jambo, nyumbani kwako kukatokea jambo. Kama umekuja na imani, nitakachosema hapa nyumbani kwako kutatokea jambo. Nitatamka kitu, vitu vitatokea. Sema basi amina kama unanielewa. Wangapi wanaamini nitatamka jambo na vitu vitatokea walikotoka? Woo! Sema amen. Sema amen. Sema amen. Nataka wiki hii tunayoingia vitu vitokee. Una imani utembee na roho ya kiungu? Wiki zilizopita nilitamka mambo fulani, nikasema kuna watu mtakuta vitu vilivyozikwa kwenye ardhi, kuna watu mayai yamezikwa. Kuna mama akaniambia alikuta kiti iliyozikwa shambani kwake, kiti kabisa. Si kama leo yupo, lakini nilimwambia alete. Kuna vitu kwenye ardhi zetu vimezikwa kwa sababu hatuna macho rohoni, hatutaweza kuona. Ni mitego iliyotegwa. Na kazi ya hii madhabahu ni kutegua mitego. Na kazi ya hii madhabahu ni kukupa ishara ya kinachoenda kutokea na kutegua mitego. Sema tunakwenda kutegua mitego. Kabla haijatupata yanakwenda kuteguliwa. Sema amen. Sema amen. Sema amen. Sema amen. Ni kwa kupigwa kwa Yesu tumepata uhai. Mtu yeyote anayemwamini Mungu lazima awe na uhai. Sema uhai. Rudia kwa sema uhai. Sio uhai wa kimwili tu, uhai wa kiroho. Macho yako yawe wazi any time. Hata adui akijitokeza unamuona. Hata wakifanya vikao utawaona. Uko tayari? Uko tayari? Jambo lingine, ishara nyingine inaonyesha kwamba wewe sio mtu wa kawaida. Kama wewe ni mtu ambaye unaweza kuhisi jambo, niongezee besi kidogo nani? Kama wewe ni mtu ambaye unahisi jambo, kitu kabla haijatokea, moja kati ya sifa ambayo Mungu amemumpa mtu ni hii, binadamu kutambua jambo kabla halijatokea katika jamii wanayoishi. Kama unahisi kitu, kuna watu wanahisia, anahisi tu kitu kwamba kuna jambo linaweza likatokea. Unahisi tu jambo fulani kwamba nahisi safari itakuwa salama, nahisi kuna kitu nahisi kitatokea. Hii ni ishara wewe sio mtu wa kawaida. Kuna mtu anaweza akakwambia, usiende bana, usiende, nakosa tu amani hii safari yako. Hajaona kitu, anahisi tu. Hii ni ishara wewe sio mtu wa kawaida. Unahisi jambo kwamba litatokea. Wewe sio mtu wa kawaida. Nahitaji nikuombee Mungu akuweke viwango vya baraka. Sema amen. Na huyu mtu akihisi jambo asipolifanyia kazi litatokea. Amen. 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 Kundi hili linahitaji neema ya Mungu. Kundi hili anaweza kupoteza amani ya moyo na kusikia hali ambayo sio ya kawaida. Na mara nyingi wanajisikia hivyo kuwa kuna jambo litatokea ambalo sio zuri. Utasikia baada ya muda ndugu amefariki, au kuna msiba, au kuna mkosi utatokea mahali. Mara nyingine watu hawa ni Mungu anawaletea taarifa ili ajiandae kupinga au kupokea katika eneo hilo. Huyu mtu ataona ishara ifuatayo kabla haijatokea. Anaweza kuumwa na kichwa kisicho cha kitabibu. Unakuta mtu kama kuna jambo liko mbele yake anashangaa maumivu ya kichwa ambaye hata akienda hospitalini hakuna dawa. Hii ni ishara wewe sio mtu wa kawaida. Unafadhaika tu. Hello? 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 Anapoteza hamu ya kuwa mwongeaji. Unakuta mtu alikuwa mwongeaji, ghafla ananyamaza, haongei tena. Yaani siku yake inakuwa tu anasikitika tu, haongei, hasemi kitu, kimsemesha anakuwa tu mpole. Na hata kama mtu anakufa, ishara hizi zinaweza zikatokea. Anakuwa sio mwongeaji, haongei tena, anakutazama tu, haongei. Au mtu unashangaa tangu asubuhi umeamka huna raha, ukitafuta kinachokukosesha raha hakipo. Hii ni ishara kuna kitu kinaendelea kwenye ulimwengu wa roho.
Nami naiombea macho yako ya ndani, jambo hili likitokea, Mungu akupe nguvu ya kuomba. Mungu akupe nguvu ya kupangua magia ya kuzimu yaliyopangwa. Mungu akupe uwezo wa kusimama kwenye ulimwengu wa roho kuwa shujaa wa tofauti.